Zola nyoyo Africa TV ndiyo hiyo Africa TV, mafanikio Africa TV yatupa hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ismu Mkojani bin Darweshi Tarabushi. Nipo mitaani kama kawaida yangu, kama unavyoniona niko maeneo ya mbali. Jamani, kwema huko? Nakuja. Unataka kujua leo Africa TV imepita wapi? Tunazungumza na kina nani? Maeneo gani? Uendelee kukaa hapo hapo kwenye TV yako, usibadilishe. Tazama Africa TV uweze kupata vipindi mbalimbali vya dini yetu ya Kiislamu, uweze kupata mafunzo mbalimbali katika dini yetu ya Kiislamu.
Labbaika bwana.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu kahawa.
Asalamu.
Karibu kahawa.
Asante, umemaliza hiyo bana.
Karibu kahawa.
Bwana, hali yako?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Hatuonani shekhe wangu.
Alhamdulillah tupo bwana.
Mimi bwana naitwa Mkojani, kwa faida ya mtazamaji. Wewe mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Juma bin Omar bin Amr
Juma bin Omar bin Amr bin Ali bin Uthmani.
bin Ali. Naam, bin Uthman. Labbaika bwana.
Mashaallah. Hapa tupo maeneo gani hapa?
Hapa tupo Mbagala wanaita kokoto.
Kwa nini Mbagala Kokoto?
Inavyoonekana kwamba hapa palikuwa na station ya kokoto.
Palikuwa na station ya kokoto.
Naam, watu walikuwa wanakuja kununua kokoto wakielekea katika mazingira yao,
Aha. Kwa kokoto zinatoka huko mikoani zilikuwa zamani.
zilikuwa zinafika hapa zamani hiyo.
Sasa hivi hakuna tena.
Sasa hivi hakuna, sasa hivi imekuwa ni mji.
Ni mji.
Ni mji, tena mji. Wewe alete kahawa wewe.
Kwa sasa hebu leta kahawa au nakuja hapo hapo kwenye kahawa.
Lete kahawa.
Nakuja hapo hapo kwenye kahawa. Maana hiki kipindi kinaitwa Africa TV imepita hapa.
Labbaika bwana.
Hii ni TV ya Kiislamu na bila shaka wewe ni Muislamu mwenzetu.
Ndio bwana. Sana tena.
Sasa tupo katika kuelimisha jamii na kuzungumza na watu mbalimbali.
Naam. Ndio bwana.
Hapa leo kuna swali la siku kwa faida ya mtazamaji.
Ndio bwana.
Swali linasema kwa siku kuna swala tano.
Naam.
Faradhi ni swala tano.
Ndio bwana.
Je, katika hizo swala tano kuna rakaa ngapi?
Barabara kabisa. Umeuliza swali moja zuri sana.
Naam.
Umeuliza?
Swali moja zuri.
Lina rakaa 17.
Mashaallah. Tufafanulie sasa hapo kuanzia.
Bismillahirrahmanirrahim. Sala ya kwanza ni sala ya dhuhuri, ina rakaa 4.
Naam.
Ya pili ni swala la asiri, ina rakaa 4.
Naam.
Ya tatu ni swala la magharibi, ina rakaa 3.
Naam. Naam.
Ya nne ni swala ya Isha, ina rakaa 4. Ya mwisho kabisa ni swala ya alfajiri, ina rakaa 2.
Mashaallah, mashaallah. Sasa bwana, ngoja kidogo nikawaulize na wale kidogo niwachangamshe. Mimi narudi.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Jamani, asalamu alaikum jamii. Wema. Wema kabisa. Shehe, hali yako?
Ah, salama tu, habari yako?
Salama bwana. Mimi naitwa Mkojani, kwa faida mtazamaji unaitwa nani wewe?
Kipita.
Kipisa.
Eh,
Dini yako dini gani shehe?
Muislamu.
Mashaallah, mashaallah. Hii bwana ni TV ya Kiislamu inaitwa Africa TV. Na kipindi chetu tunaelimisha jamii mitaani katika kuyajua mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu.
Naam, naam,
Kuna swali hapa linasema kwa siku swala za faradhi ni tano.
naam.
Je, katika hizo swala za faradhi tano zina rakaa ngapi? Rakaa ngapi kwa siku mja anaswali?
Rakaa 12.
Rakaa 12 kwa siku.
Ah, rakaa 10.
Rakaa 10. Hebu ngoja nimuulize na huyu kwanza. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Bwana, kwa faida mtazamaji unaitwa nani bwana?
Ali Omari.
Ali Omari.
Eh.
Ali Omari ni Muislamu bila shaka.
Naam, naam.
Mashaallah.
Mm.
Kwa siku tunatakiwa tuswali swala tano za faradhi.
Mm.
Je, katika hizo swala tano za faradhi zina rakaa ngapi?
Mm. Kwa kweli nimezisahau kwa sababu sijazifuatilia sana.
Kwa nini uzifuatilii na Ali Omari yeye ni Muislamu?
Mm. Ah, tunajua tena vijana tumevuruga na ulimwengu wa maisha.
Sasa kuna kesho ndugu yangu, tusijisahau na ulimwengu.
Naijua hilo ni maandalizi tunayo, hatujisahau.
Tufanye maandalizi, tufanye maandalizi shekhe wangu.
Haina shida, haina shida shehe.
Tufanye kuanzia leo, tusingoje kesho.
Mimi nasema inshallah.
Inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Inshallah kabisa.
Ulijue hilo.
Amin.
Ulijue kabisa. Jamani, kwema hapa. Salamu alaikum. Bwana, unakufahamu kama nani wewe?
Kama Ibrahim.
Ibrahim. Mashaallah bwana Ibrahim. Kijiwe chetu kinaitwaje hiki?
Hapa Kokoto Mwembeni.
Kokoto. Sasa bwana, hapa hii ni Africa TV na ni TV ya Kiislamu kabisa, na kuna swali linasema hivi: kwa siku tunatakiwa tuswali swala tano za faradhi. Katika hizo swala tano za faradhi, je, tuna rakaa ngapi?
Kuna rakaa tatu.
Rakaa tatu.
Kwa siku nzima?
Kwa siku nzima ni swala zipo tano, lakini swala za faradhi ni wewe sasa kuangalia unaswali swala ngapi, ila hapo ninazofahamu mimi ni tatu.
Ni tatu tu. Bwana, anyway, jibu lako kama unataka kupatia kama unataka kukosea, ngoja nimsikilize ndugu yangu. Bwana, kwa faida mtazamaji, unaitwa nani?
Rajabu Maulidi.
Rajabu Maulidi. Swali linasema kwa siku tunatakiwa tuswali swala tano za faradhi, lakini katika hizo swala tano za faradhi, je, kuna rakaa ngapi?
Ndio. Aka mimi hapo sifahamu shehe.
Hapo fahamu hapo. Ai, zawadi hapo fahamu vipi? Shekhe, kwema baba wa afya, unaitwa nani?
Naitwa Paulo.
Paulo.
Yeah.
Aha, Paulo.
Yeah.
Swali umelisikia, jaribu.
Nimeisikia lakini mi Mkristo
Unaweza ukajaribu bwana.
sijajua kwa kweli.
Hujajua? Hebu ngoja tu. Sheikh, salamu alaykum.
Alaikum salam sham.
Bwana, mimi naitwa Mkojani, unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Jumanne Kibarati.
Jumanne. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi niko chini hapo Charambe, hapa hapa Mbagala.
Sasa swali letu la siku linasema kwa siku tunatakiwa tuswali swala tano. Katika zile swala tano, je, kuna rakaa ngapi?
Fala zinazo nakaa tano.
Swala faradhi kwa siku ni tano swala zake. Je, zina rakaa ngapi ukijumlisha, yani kuanzia hiyo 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 mpaka hiyo?
Tano.
Sasa zile rakaa zile ni ngapi?
Rakaa zile
Wewe kama unaweza, kuna rakaa ngapi?
17.
Ngoja, wewe kama unaweza, kuna rakaa ngapi? Mbona kimbia? Hebu simama bwana. Wewe unaitwa nani?
Rudini.
Nurudini. Haya, katika hizo swala tano za siku zina rakaa ngapi?
Tano.
Tano. Tano ndo swala. Rakaa ni ngapi?
Rakaa zipo 17 jumla.
Rakaa zipo 17.
17 jumla.
Hebu zidadavue vizuri. Njoo hapa, kama atakosea utaona nini? Hebu zidadavue vizuri.
Kwanza salatu zuhuri ina rakaa 4, laasiri ina 4, magharibi 3, isha 4, salati subuh ina rakaa 2.
Ndio.
Kwa hiyo ukijumlisha hapo 4 4 3 4 2, jumla ni 17.
Sio 15 hii.
17.
Sio 15.
17.
17. Hebu njoo baba.
Kwa mchangano
10 na ngapi?
Saba.
Hebu ziweke vizuri sasa, tunazipataje hizo 17? Hapo baba, kamera ile pale tunazipataje hapo?
Basi. Basi.
Habari ya hizi hizi tueleweshe bana, tuelewe vizuri zimefikaje 17?
Basi.
Bana, ni kweli wengi wamepata. Kwa siku tuna swala tano za faradhi, lakini katika swala hizo kuna rakaa 17 kama alivyoweza kuelewesha bwana mkubwa. Mimi niseme tu ya kwamba naomba tulichojaliwa kwa wawili hapa tuachie chochote watukumbuke. Bwana, yuko wapi yule mwenzio uliojibu naye? Huyu hapa. Basi wewe nikupatie hii. Wewe bwana, fungua mwisho akasema Mkojani kangaia chatu. Fungua bwana uone huko. Fungua uone bwana.
Okay.
Mna chochote cha kusema hapo Africa TV, watazamaji wanawatazama? Sasa wewe
Africa TV ni channel mzuri, Mwenyezi Mungu awajalie heri na baraka, waendelee kwa pamoja, kwa sababu inahamasisha dini na inahamasisha dini, wanahusiana na masuala ya dini, kwa hiyo wanakumbusha kiufupi masuala ya dini. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awajalie Africa TV.
una lolote wewe la kumwambia mzazi ambaye hajampeleka madrasa au mtu ambaye ni Muislamu lakini hataki kujifundisha dini ya Kiislamu?
Kwa yoyote ambaye anasikiliza, anaona, anaiona hiyo Africa TV, basi mzazi ambaye bado hajampeleka mwanae madrasa ampeleke mwanae, kwa sababu Allah ndo nguzo pekee ya kuitegemea.
Mashaallah. Na wewe Sheikh, una chochote hapo cha
Africa TV ni mwongozo kwa jamii, sababu anayakumbusha mambo ya dini, na Allah ashasema kwamba kumbusheni, hakika kumbusho unafaa kwenye kuamini.
Naam. Una chochote cha kumwambia mzazi ambaye au yule Muislamu ambaye yeye ni Muislamu jina tu, lakini hataki kujua kuhusu dini ya haki, dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Cha kumwambia ni kwamba jitihada ni muhimu na elimu inatafutwa. Kwa hiyo tujitahidi kusoma, tuelewe dini yetu, kwa sababu hakuna mafanikio ila kumjua Allah tabaraka wa taala. Hilo ndio la muhimu.
Bwana, mimi niseme tu ya kwamba hawa mabwana wameongea vizuri. Kile lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Ni mimi yule yule Mkojani bin Darweshi Tarabushi Kifaru. Bwana, bado tupo. Usiondoke hapo kwenye TV yako, usiondoke hapo katika peji yetu ambayo ikiwa ni TikTok, ikiwa ni Instagram, ikiwa ni Facebook. Lakini yote kwa yote tunasema Africa TV, muongozo wa maisha. Sijui niwapige tena alamsiki. Bye.
Pozo la nyoyo, Africa TV ndiyo hiyo. Africa TV, mafanikio Africa TV yatupa.